Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo mahali popote pale ulipo. Ni mpendwa wako APOSTLE Dr. JEREMIAH A. Mwakanyelenge. Niko jijini Mbeya, Tanzania. Mungu awabariki sana. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na mahali pengine pale ambapo Mungu atakusaidia tunapatikana. Lakini pia usiache kufuatilia matangazo yetu kupitia mitandao hiyo ya kijamii, utaelewa. Bwana Yesu akubariki sana tunapoanza neno hili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Watu wa Mungu, ninatamani tusome kitabu cha Zaburi ile sura ya 119 mstari wa 86 mpaka ule wa 91. Zaburi ya 119 mstari ule wa 86 hata ule wa 91. Maandiko yameandikwa mahali pale. Kama Biblia yako inafanana na niliyo nayo, basi imeandikwa hivi: maagizo yako yote ni amini, wananifuatia bure, unisaidie. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Mstari wa 88 unasema, unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako. Na mstari wa 89 unasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Na mstari ule wa 90 unasema, uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi, umeiweka nchi nayo inakaa. Lakini mstari wa 91 unasema, kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Vitu vyote ambavyo Bwana ameviumba vinaweza vikawa watumishi wako. Huduma zote ambazo unazipata mahali popote pale, inawezekana ikawa watumishi wako. Maandiko yanapotuambia hizi habari, yanazungumza, ni Daudi anazungumza kwenye kitabu cha Zaburi, anazungumza ya kwamba Mungu, sitaacha mausia yako, sitaacha kukufuata hata iweje, hata wanitese, hata waniumize, hata wanitenge na jamii, vyovyote vile watakavyoweza kunifanya, sitaacha kuyafuata mausia yako. Unajua mpendo wa Mungu, mahali popote pale ulipo, wakati fulani tunapitia mambo magumu, unapitia mateso mazito, unakatishwa tamaa, unavunjika moyo, unatamani ungekufa tu. Wakati fulani unatamani ungejitenga mbali na watu hawa, maana watu wanayo maneno, watu wanayo mambo mazito, wanakutesa. Unatamani ungejitenga na hii dunia. Lakini Daudi anayakumbuka haya mambo, anasema pamoja na kuwa walitamani kunipoteza katika nchi, walitamani kuniharibu kabisa, lakini sitaacha mausia yako. Hebu na wewe mwambie Mungu leo ya kwamba hutaacha mausia ya Mungu, hutaacha amri za Mungu, hutaacha yale mambo Mungu ambayo ameyasema kwako, hutayaacha. Unajua wengine tunaacha, wengine ni waume za watu, wengine ni wake za watu. Inawezekana unayaacha mausia ya mke wako, unayaacha mausia ya mume wako, unaacha mausia ya wazazi wako. Wengine mnahusiwa kwenye wakati wa send off, wakati wa ndoa yenu, unaweza ukapata mausia, lakini ni rahisi kuyaacha mausia ya baba yako, ni rahisi kuyaacha mausia ya rafiki yako, ni rahisi kuyaacha mausia ya ndugu zako, lakini usiache mausia ya Mungu wako aliyekuumba, maana Mungu ni Mungu wa mbingu na nchi. Maandiko yanasema kwamba mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Hii ardhi tumepewa sisi. Huku duniani kuna mambo mengi kwa sababu tumepewa, na shetani anatutumia apendavyo. Tumepewa vitu mbalimbali huku duniani. Ndio maana katika ile Yeremia sura ya 22, ile sura ya 22 inazungumza habari za nchi kuandikwa habari zako.
Nchi hii, ardhi hii imeandikwa habari zetu, ya kwamba hatafanikiwa, ya kwamba hatapata watoto, ya kwamba hatakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi. Yaani maana yake kwenye ukoo wako hamtakuja kupata nafasi yoyote kiserikali ama kisiasa. Yaani inakuwa kila kitu kimeharibika. Lakini Daudi anasema hata kama iweje, hata kama kutakuwa na mazito, mabaya, magumu, lakini sitaacha mausia ya Mungu. Nitaendelea kumwangalia Mungu. Hata kama mke wangu anitese, sitaacha mausia ya Mungu. Hata kama mume wako akutese, hutaacha mausia ya Mungu. Unasema hata kama mume wangu ananitesa, sitaacha, nitaendelea kung'ang'ana kwenye mausia ya Mungu. Hata kama watoto watanitesa, watoto niliozaa, wengine ni wavuta bangi, wengine ni walevi, wengine ni waizi, ni majambazi, lakini mwambie Mungu, sitaacha mausia yako. Vyovyote vile unavyoweza kupitia mateso, usiache mausia ya Mungu. Daktari mmoja aliwahi kunieleza, aliwahi kusema, Apostle, siku moja nikiwa theater nimeenda na mgonjwa ambaye baada ya kumpima nikagundua ya kuwa mirija yake imeziba. Ni mwanamke huyu, alitaka kupata watoto lakini hakuwahi kubahatika uzao, mirija imeziba na kuna matatizo mengi huko ya uzazi. Akaenda naye theater kwa ajili ya kumfanyia operation. Alipoingia kwenye chumba cha operation akashangaa, hao ni kizazi. Anatengeneza mirija kwa ajili ya kwenda kwenye hicho kizazi aweze kupata uzao. Hakuona kizazi, kizazi kimezibwa. Kashamfanyia operation. Alipompima mwanzo anaona yuko safi tu, kizazi kipo, wacha tukazibue mirija. Oh, mimi nakwambia, anaingia, kumbe mirija ipo lakini kizazi hakionekani. Akamshona hivyo hivyo. Hapo mshona, baada ya siku kadhaa tena ama miezi kadhaa, kulingana na utaalamu wa madaktari, mnajua hii kitu nasema. Yule mwanamke akaja tena akasema, mbona lile tatizo naliona? Daktari alipopima akasema ndio, kizazi kinaonekana. Mwanzoni daktari huyo hakuona kizazi alipoingia, alipomfanyia operation, lakini baada ya operation anaona kizazi. Akafanya operation ya pili ili tu aone kizazi. Hakuna. Wakati anaenda kufanya operation anataka kuingia kufanya operation, ameshamaliza kufanya operation, haoni kizazi tena. Anajiuliza daktari bingwa, inakuwaje huyu mwanamke nilipompima mpaka kumuingiza huku theater kizazi kilikuwepo, lakini ninapomfanyia operation baada ya kumshona naona baada wakati nafanya operation sioni kizazi, inakuwaje? Kiko wapi kizazi? Akashona mara ya pili, ikabidi amtie moyo yule mwanamke, akamwambia mwanamke, kizazi, nimeshamaliza jambo la operation, sasa nenda tu hakuna tatizo kwa sasa, utaenda kuzaa tu, hamna tatizo lolote. Mwanamke akaondoka kwa amani akijua kuwa operation imefanyika na atapata uzao. Kumbe daktari amefanya operation, lakini anapofanya operation haoni kizazi. Unaona mambo ya wanadamu. Mara ya tatu anakuja yule mwanamke, kwa sababu alimwambia tayari kila kitu. Anapokuja anasema mbona bado? Anasema ndiyo, hebu niambie, mpaka kizazi au ili tatizo la kuto kupata mtoto limekupata lilianzeje? Mwanamke akaanza kusimulia, nililala, nilipolala nikaota ndoto, nimeota ndoto kizazi kinanyofolewa. Ghafla baada ya kuamka kizazi kikaanza kuniuma, ndio nakuja hospitali mnaniambia mirija imeziba, na wewe ndio unasema sijui operation naifanya kizazi daktari hakioni. Akasema okay, kumbe hii ni mbinu ya Ibilisi. Akaanza kuomba ili mwanamke afunguliwe.
Kuna vitu vingine haviishi tu kwa maneno, haviishi kwa udaktari wako, vinaweza visipotee kwa sababu ya utaalamu wako. Unaweza ukawa profesa sawa, unaweza ukawa daktari sawa, unaweza ukawa una jina kubwa sawa, professional yako ni sawa, inaheshimika, lakini kuna vitu vingine havikamiliki isipokuwa umemkaribisha mwenye hivyo vitu, isipokuwa umemkaribisha mwenyewe Mungu. Ndio maana ule mstari wa 90 anasema na 91 anasema vitu vyote ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wako. Kwa unaweza ukawa mtaalamu sawa, mimi sikatai, kasome vizuri uwe mzuri, lakini mkaribishe Yesu kwenye profession yako, mkaribishe Yesu kwenye kazi yako. Hata unapowahudumia watu wengine wanamuona Mungu amesimama upande wao. Oh, mimi nakwambia hawatapotea, maana watamheshimu Mungu wako. Ukiwa ofisini utaheshimika kwa sababu umembeba Mungu. Ukiwa daktari utaheshimika, nesi utaheshimika, mwalimu, sijui vyovyote vile, kiongozi wa nchi, vyovyote vile, kiongozi wa wilaya, wa mkoa, utaheshimika kwa sababu uliyembeba ni mkubwa zaidi. Baada ya kufanya hiyo professional yako, utafanya na maombi. Mungu akubariki sana. Yafuate mausia ya Mungu, usimwache Mungu. Fuata mausia ya Mungu. Vyovyote unavyoweza kuumizwa, wewe sema nitakanyaga, nitakwenda mbele zaidi, kwa sababu mausia ya Mungu yako kifuani mwangu. Mungu akubariki sana, na popote pale ulipo usiache kutufuatilia vipindi hivi vingine na zaidi na zaidi. Mungu awabariki sana. Asante sana.